Welcome back to another watchalong, possibly the biggest yenye tumewatch together ama as a whatever. But yeah, it's Liverpool versus Manchester City at a time when City ni kama they are going through one of the biggest rough patches yenye Man City wame go through with Pep Guardiola. Obviously, a lot of negative results before today. And something crazy yenye nilisoma is that this is the first time in 7 years yenye Man City go into a game. The first time since April 2017 when Man City go into a game that they are not favorites. I think that captures the entire form yenye Man City wako, especially in November. Man City tumekuwa very poor. But yeah, Anfield ni Anfield. I don't think ati kwa nisema nini, I don't think ati leo Anfield itakuwa different, especially considering that Man City ni kama we are on a bit of a, is it a negative patch ama they are not playing well. I think Liverpool, they'll be very very up for it, to say the least. Akina Salah, akina Luis Diaz, Gakpo pia nimeona ako kwa lineup as we do what nilikuwa niseme nini, nataka ku add chatbot and I want to make sure it's working before everything else happen. I don't know what's happening with it. But hopefully you guys are doing well. Naona teams zenyu zote zimeshinda, so leo ni kama ni Man City ndio iko in a tough spot, to say the least. I don't know what else. Nimeona Chelsea wameshinda 3-0, Palmer with a very good free kick ama ni screamer. In the end, Man U obviously wamewash hii team inaitwa Everton. Nilikuwa nimeambia fans wa Man U hiyo game nashinda, but acha tu change tuende kwa the whatever the watchalong. Hata sijui nini ya kusema. Nimejaribu kufikiria venye wanaweza cheza na hiyo. Unajua, the worst part about this new chat whatever is that mtu anaiconfigure when it's what when you're live. You can't configure it during the before you go live. But yeah, nataka nitafute bado screen yenye nitaweka the lineups tuone kama we can be able to learn anything about either of the two sides. Konate obviously nilisema sikufanya preview kwa sababu nilikuwa najua, but Konate ako injured 6 weeks, hayuko included. I want to add this what I want to add this chatbot before we start diving into the what the watch along ama the tactics. Aya, ndio hiyo lineup on the screen. Wacha tuanze na side ya Liverpool. Kelleher in goal. Goalkeeper wao anaitwa nani? Goalkeeper wa Liverpool anaitwa nani? Alisson ako na hamstring injury. So Kelleher ndiye amekuwa akifill hiyo position for the last few months ama for the last one month. Kelleher is very good. Tuliona alishikia Mbappe penalty. Robertson left back, Van Dijk, Konate nimesema yuko, Joe Gomez is in for him. Joe Gomez amekuwa very solid for Liverpool. I don't think ashaifungia Liverpool. Doesn't have a goal for Liverpool yet. Trent amerudi. Kuna Bradley alicheza midweek with a very good performance against Madrid. Trent amerudi, McAllister, Gravenberch, hao I think ndio watakuwa the most dependable pairing for Liverpool even in the future games in terms of their midfield. So Szoboszlai anacheza mbele yao, Gakpo on one side, Salah on the other. Obviously Salah kuna I think 12 goals ama 10 ama 9. Again, mbona wanaonyeshana documentary ya Man City before game? Salah I think akona 9 ama 10 goals against Man City. Yeah, wameweka Luis Diaz as their striker ama their, I think the entire tactic ya Liverpool relies on making sure that they overrun the Man City midfielders. Juu ukiona hata wamechagua kugo for a winger mwenye wanaweka as their striker, inamaanisha they are just fully dependent on they're fully dependent on their pace in behind. Anyone else to mention? Sikuwa nadhani Szoboszlai atacheza, but I understand why he's been included in terms of being physical. He's a very, very physical player. And And nilikuwa nadhani Curtis Jones maybe angecheza, but I think Curtis Jones ana physicality as much as Szoboszlai, but Curtis Jones amekuwa very good for Liverpool. As we turn our head into Man City, Ortega ame replace Ederson in goal. I think Ederson in the last four games, Ederson hasn't been very good for Man City. Hence the change. Na the fact that unajua the one thing yenye watu wengi hawajuangi about Pep is the fact that Pep is very ruthless. Watu wengi huwa wa acknowledge hiyo fact about Pep. I think what huwa ina flow, huwa ina go above most people's head. Pep anasemanga the only person that is more important in this team, the most important person for this team is me, as in yeye sasa. Then the fact that ameweka Ortega in place of Ederson inaonyeshana that Ederson hasn't been doing very well. Gvardiol pia amekuwa dropped off after some few mistakes. Alifanya mistake game ya Brighton, watu wengi wakisema hivi, mimi nilikuwa nasema game ya Brighton Gvardiol alimake mistake. Game ya Tottenham bado alimake mistake, na game ya juzi ya Feyenoord yeye ndiye alianzisha the catastrophe yenye ilihit Man City. So Nathan Ake ndiye anacheza as the left back. Previously tumeona Ake akicheza as the left back against Salah, amekuwa na very good performances. But I think at a time like this Salah ana fly sana na ako on form, ako on fire. Ake needs to be very, very good. Diaz amerudi in defense. I don't think he's fully fit in my opinion. I think wameforce hiyo move ya kumweka hapa kwa sababu they are desperate to have a leader in behind for Man City mwenye anaweza wasaidia Man City ku calm things down in the defense. Akanji alongside Diaz. I keep saying Akanji, there are moments zenye huwa anajisahau sana, so he needs a big leader next to him ama yeah, I don't like Akanji akicheza bila Diaz, but sijui kama Diaz ako fit. Walker amerudi is the captain. Poor performances. I don't think this season amekuwa very good. Last season pia alikuwa with very unconvincing performances. Rico Lewis in midfield wakiwa na Gundogan. Physicality is not physicality kwa Man City haiko. Hawana midfield yenye iko physical in my opinion. Ukiona Rico Lewis hapo atakuwa shrugged off the ball numerous times. Wait for it. Wait for it. You will see. You will see my point. Atasukumwa sana hapo midfield against akina Szoboszlai na akina Mac Allister. Jamaa atasukumwa hadi hamtaamini. But I can only believe in my team. Matheus Nunes the last game alicheza vizuri ile ya Feyenoord. I think Man City ndio alimwangusha in my opinion, conceding. Bernardo Silva kazi yake leo itakuwa kukimbia, kukimbia na kukimbia. Game yake yote itakuwa built around that running, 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 running and running. Hakuna kitu ingine yenye wanahitajika kufanya. Foden, I want him to have a good performance today, and Haaland, because of how poor we are in terms of defending, we need to be very, very good ama very, very spot on ikifika kwa, I want to change, ikifika kwa attacks zetu as we switch back to our watchalong scene. But yeah, they need to be City need to be as close to perfect as possible. It is as simple as that. It is as simple as that. It is as simple as that. Hakuna haja ya kushinda tuki explain story mingi. Leo ni fight, fight or fly for Man City. Wakilose hii game ilisema that the league itakuwa season ya league ya Man City ya Premier League itakuwa 90% done if they lose this game. In short, if they don't win, it's done. They need to come out of Anfield with 3 points. Very, very difficult. Liverpool wame lose only 3 games since 2021 out of 67. Yeah. Acha tuone kenye ita happen. It's only 90 minutes, it's only 2 hours, but I think itakuwa very annoying. Itakuwa annoying. For the last few years yenye nimekuwa nikiona Man City, this is the first time I am highly concerned about them being kufungwa mabao mingi. The only way they come out of this game ni they become 100, unaona, 100% efficient in chances zote zenye watapata wafunge. Wakipata chances mbili tatu wa miss ama wa waste ni hivyo. They need to be perfect today. As perfect as they can be. They need to be as perfect as they can be, as they've ever been before.
Ama previously. Wanaonyeshana the lineups before the game. Hii midfield ndio ilianza against Tottenham, akina Silva, akina Rico Lewis na Gundogan. Hao ndio walianza against Tottenham. Hiyo game tulikulishwa 4. Physicality kwa hiyo midfield hakuna. KDB ako kwa bench, do kuna Grealish, Savio pia ako kwa bench. Arne Slot. Liverpool walipiga Madrid hapa in the last game yenye walicheza. Mshinda 3-0. 3-0, 2-0, 2-0 against Madrid. Trent amerudi, but I don't think Man City wana possess any width ama any threat from the attacking what from the attacking. I think Trent wamekuwa wakimweka for this game in my opinion, kwa sababu hata kama Liverpool wange lose ile game ya Real, I don't think inge impact season yao ya Champions League very much compared to this game. I think Liverpool wanajua if they win this game they'll have a mental edge ama they'll have an advantage above Man City. Watakuwa 11 points ahead, meaning that hakuna team ishai overturn na 11 point negative at this time of the season. Kyle Walker ndio captain. Goosebumps. Cha mpira ikianza, I think kila kitu huwa ina relax. The worst time for me as a fan, sijui kama maybe ya players pia huwa, I think players maybe huwa wana go through this, but I think the worst time inakuanga the build up to the game, the 2 hours, the 3 hours before the game, ama the 1 hour 30 minutes 50. Hiyo ndio I think inakuwa the most difficult. Game imeanza. Either Liverpool wakuwe 11 points ahead ama Man City wavurute wapunguze gap ikuwe 5 points. Fully dependent on anyone. But I don't think, as much as ningetaka ikuwe draw, I think one of these two teams itawin leo. I think one of the teams itashinda. Throw in ya Liverpool hapa. Wow. Van Dijk. The first 20 minutes ndizo zitakuwa the decisive. Whoever atadominate the first 20 minutes atapata the advantage game nzima. The first 20 minutes, they are very very vital kwa game kama hii. Salah anajaribu kutafuta mtu hapa, mpira inatoka nje. Hizi cutback za Salah zimekuwa accurate this season. Mbona sijaanzisha timer? Why am I being such a fraud? The last time Man City tulishinda hapa ilikuwa during the COVID year. The Last time City walishinda against Liverpool at Anfield, hata sijui ilikuwa siku gani. Salah anapelekwa chini. Morgan anasema Ederson dropped. Ederson dropped. Anything we should do kwa sababu ya mistakes. Kwa sababu ya mistakes. In my opinion, I think amekuwa dropped kwa sababu ya mistakes zenye amekuwa akimake in the last four games. Gakpo, hiyo ingekuwa offside. First situation, nani amesukumwa? Gundogan amesukumwa, ame lose possession. The first one of the game, ya kwanza hivi. Anashika ball hivi, Liverpool wanamswarm like bees. We will need to buy new midfielders. Anashika hiyo ball, wanakuja watu kama 10. They are swarming him, hawampatii hata chance ya kubreathe. Akanji anapelekwa chini. The first 20 minutes, the first 20 minutes itakuwa very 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 important for anyone ama for everyone. Whoever ataweza kumaintain the first 20 minutes atakuwa sawa. Morgan anauliza thoughts on the lineups. Lineups I think zimekuwa venye unge expect, especially from a Liverpool team. Juu tulikuwa tunajua Konate ako injured. Hiyo ilikuwa news yenye kila mtu alijua, so tulijua Joe Gomez atacheza hapo. Pia Bradley ali limp off the game against, ilikuwa against Real Madrid. So most likely tulikuwa tunajua Trent angeanza. Na the only thing yenye inanishangaza ni that Szoboszlai ameanza as he gets the ball up, anajaribu kucross, goalkeeper anaokoa. Hata mimi nilikuwa nadhani maybe Curtis Jones angeanza, but Curtis Jones ako hangeweza kuimplement hiyo tactic ya kukuwa physical against the Man City team. So I think ndio maana wamego for Szoboszlai mwenye ako very powerful na mwenye anaweza kimbia na anaweza overpower the Man City midfield. Because I think ukiweka Jones, Akanji with a very very poor pass. With a very very poor pass, Akanji, come on. Come on Akanji, usianze mashida mapema hivi. But ukiweka Curtis Jones kwa midfield, I think inasaidia kupunguza, ingesaidia Man City na kwa sababu unaona akina Nunez anajaribu cheeky cutback hapa but ina fail. Robo. Si alikuwa offside. Diaz alikuwa offside. Alikuwa offside huyo. Wanaendelea hapa watu wa Anfield. Pelekwa cross ndani, tolewa nje. Liverpool wana attack from the first moment. From the first minute, I mean.
I think Jones, ai, usiniambie nani ameumia saa hii. Ake. I think Jones ako more physical. Probably Dominic is more dynamic than him. Curtis Jones ako more physical than Szoboszlai. Ake cheza kama left back leo. Rushwa juu na Kyle Walker. Joe Gomez anarudisha nyuma kabisa kwa Kelleher. The first 20 minutes nashinda nikisema make sure that you keep Liverpool as quiet as possible. City mna drop off sana. I think hiyo ndio wanajaribu ku si hata ku drop off. I think wanacheza with a not necessarily a low block ama a high block, but I think wameweka mid block yenye wako wana exist hiyo nini ya wana exist up hiyo inaitwaje, distance yao between their last man and their goalkeeper na distance between Haaland na goalkeeper wa Liverpool iko equal, so it acts as a mid block for Man City. Juu I think tena wakidrop off sana, wakienda kukaa on the edge of their box, ni kama wanaambia Liverpool attack us, na tunajua Man City they are not very good ikifika kwa kudefend. Man City they are not that very good in defending, so kufanya hivyo ni kama unapatia lakini Man City bado hapo kwa defense bado iko very shaky. But the first 20 minutes make sure that una frustrate Liverpool as much as possible na usimake mistake. Diaz piga hapa haraka, Szoboszlai shoot direct, Szoboszlai. Trent corner, corner. Szoboszlai anapata tu ball anafinya box. Szoboszlai, Mac Allister. Mac Allister ni anapiga right foot, kwani Trent apigi? Ama wanachagua kuweka mtu mwenye ako fast as the gonga post. Gonga post hapa. Gonga post hapa, header ya Van Dijk. Jaribu kupress hapa Man City. Goalkeeper. Goalkeeper unafanya nini? Akanji usimwachie space, usiachie Salah space. Usimwachie space, very good. 1-0 Liverpool. Nimeambia Akanji asiache space asikii. Namwambia asiache space, anaachia Salah space. 1-0. Akanji unafanya nini? Nakwambia usiachie Salah space, wewe unamwachia tu, unaacha a find the right pass. That is very poor, Akanji. Ama Dominic started anticipating Ederson would start. In terms of long shot ama. But sijui Akanji anafanya nini. Ona venye hiyo ball imekuwa switched. Hiyo ball imekuwa switched. Ni sawa, Salah ako mbele yako na atafikia hiyo ball wa kwanza, but make sure that una minimize hiyo space. Ona hiyo space yote ameachia Salah. Hadi Salah ameingia kwa box. Ah, Akanji, shame on you. It's going to be a long night. Haiwezi kuwa long night. Ni only 90 minutes. As much as mnadhani hii game tutacheza hadi kesho. Ni only 90 minutes.
Only 90 minutes. Only 90 minutes. So wa make sure wametufunga as many as they can saa hii. But Akanji mbona anaachia Salah hiyo space yote surely? Hadi Salah amechukua bola akakuja akaingia hadi kwa box. Foden ako chini ameshika magoti. But hiyo ni mistake. Hafai kuachia Salah hiyo space yote. Foden ako chini anashikilia magoti. Ah, hiyo umemkanyaga kwa magoti. Niambie sasa mko wapi kwa league? Sasa league kwani inapeanwa leo? Kwani league inapeanwa leo tukitoka Anfield? Haiwezi peanwa leo after match day 13. Na si ati juu mnaweza, si ati mnaweza shinda at this rate vile Akanji ana back off atajipata kwa stands. Akanji hiyo ni mistake amemake. Na pia Walker ako huko huko near post, hakuna kitu yenye Walker anafanya, amesimama tu. But as much Salah ata assist watu alafu pia yeye atafunga bao yake. Unaona hata Ruben Dias anaambia Walker, unafanya nini? Wewe ndio unafaa kuwa una mark Gakpo juu Gakpo ndio left wing wao. Unafanya nini umepoteza Gakpo? Wanaongea na kina Bernardo Silva. Walker not track. Walker haku track pia Gakpo. Si Gakpo ndiye anacheza kama left wing. Gakpo ndiye anacheza kama left wing. Sijui mbona Walker haku track, na unajua kazi ya right back ni kufuatana na left wing wako. Alikuwa amegonga post hapa na Van Dijk, very very good attempt. Foden ameamka kwa hapo kwa touchline. Ugh. Man City 0 shots on target, 0 touches in opponent's box, 0-0, kila kitu ni 0. Ake na I think wataenda wakiswap position. Ah, hiyo ni throw in yetu hiyo. Hiyo ni throw in yetu hiyo. Ake na Akanji wameswap position finally. I think wataenda wakiswap hivyo game nzima. Moja I think wataanza 10 minutes moja anakaa na Salah, alafu moja anaenda left back, mwingine anarudi left center back. Hivyo hivyo hadi game iishe. Lakini hiyo midfield haina physicality at all. Mtu kama Nunes hata hakuna kitu yenye ana contribute. Nunes akiwekwa left wing hawezi saidia. Sijui mbona Pep amedecide kuweka Nunes left wing. Maybe amemweka hapo ndio asaidie kudefend against. Ameenda asaidie the left back kudefend, but I don't think hata tumeiona hata once. Chelsea wameshinda, so leo wana feel ni kama they are on top of the world. Najua this is the first time for some Chelsea fans kuona timu yao ikiwa juu. Nice one Ake. Nice one Ake, nice one. Wow. Uzuri ya Ake, as much as ana mbio, huwa hizo tackles zenye mna expect amake anajua kuzifikisha.
Haya, Liverpool the corner hapa as we draw close to 17 minutes. McAllister ndiye anapiga corners za Liverpool, si Trent. Pelekwa ndani. Van Dijk ana miss. Mbona Nunez hucheza hapo? Wapi? Left wing. Sijui nini ilikuwa last season, kuna games last season Nunez alicheza left wing na alicheza vizuri. Yenye nakumbuka alicheza left wing ilikuwa kwa FIFA Club World Cup. Kuna game moja alicheza hapo left wing, alicheza vizuri. So ni kama juu Pep hataki kuweka Nunez kwa midfield, anachagua kumweka hapo. Mnaona mchezo ya Nunez. Sijui kama nyinyi mnaona venye Nunez akiwekwa hapo haezi na pressure. Heri acheze tu midfield. Juu sasa hiyo ball amesukumwa tu na Trent of all people. Pap, peleka juu. Okay, good job. Hiyo ni yenye ametoa. Walker lost Virgil. Yeah, hiyo ni kweli. Kwa hizo corners Walker ndiye ana mark Virgil van Dijk. Sijui kama mliona ile game ya mliwatch ile game ya City wana stick to playing from the back. Hawajali kama mtawa press. But hatujafika kwa opponent's box. Foden with another poor, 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 poor control. Hatujafika kwa box ya Liverpool tangu game ianze, 20 minutes in. Walker ndiye alikuwa na mark bado Gabriel kwa ile game ya, ilikuwa game ya Arsenal ile yenye Gabriel alifunga header against Man City. Walker bado ndiye alikuwa na mark huyo jamaa. Robo corner. Unajua hata the weird thing ni nani? Ni Luis Diaz hajaonekana sana kwa hii game. Hiyo hata ndio the weird thing about it. Liverpool wana stick to go through the wing. Wakipata chance wana run through the wingers. Hata Luis Diaz hajaonekana sana. Maybe you need a manager with hair. Ah. Manager wetu zile trophies ameshinda, Amorim huwa analala ana dream a win vitu kama hizo. Si Arne Slot pia ana nywele. So what is your argument? Trent anakuja kupiga in swing. Tumeona Liverpool wamepata a couple of chances from the previous corners. Tolewa na Haaland. Trent ampeleka juu sana. Arne Slot pia akona nywele, so hiyo argument yako hai make. Ake Ortega, Stefan Ortega hata hapatangi chance ya kuchezea Germany. You would think that maybe Ortega akienda huko Germany maybe anaweza pata chance. But I think Luis Diaz is a better left wing option to Cody Gakpo in terms of tekone. But I think Liverpool, sijui kama nilisema hivi, nilisema during the time yenye tulikuwa tunaangalia lineups That Liverpool wanataka kugo for maximum pace. Wanataka ku make sure wako na watu wenye wako na pace na watu wenye wako as physical as possible. Hata I think ndio maana wameweka Luis Diaz hapo katikati. Na I think ikifika second half wataleta Nunez bado kama watakuwa only one goal behind ama ahead. Rico Lewis, Rico, rudi ndani. Nice. Peana ball. Nice. Teremsha ball Bernardo. Very good. Patia Nunez. Nice. Tulisema tukipata chance yetu tunafunga pia. Nunez nje ya box, Nunez fala sana. Pumbafu sana. Fala sana. Fala sana. Nunez ni fala sana. Basically what I'm saying ni the Bald revolution is dying. Bald is not dying. Wacha Arteta ashinde hii league. Unaona venye leo mnacheka mnafurahia hapa. Wacha muombe sana Arteta asishinde hii league. As much as you hate Man City, you know how many times tumewaokoa twice against Arsenal. Tumewaokoa twice. Muombe sana Liverpool isifumble. Walker na Matheus Nunes wananifurahisha. Hao ni comedians. Haaland first touch ni kama haku update. Gundo. Ake. Foden. Unaona hii game tukifika half time with only one goal down, ama tuseme hata tukifika dakika 60 ama dakika 70, mi naweza risk niweke tu De Bruyne. Niweke De Bruyne, Savio na Doku. Heri watufunge tu concede basi. Juu as good as Liverpool wako, I don't think Man City wameanza na lineup yenye inaweza expose Liverpool. Ikifika dakika ya 60 with only one goal down, mi na risk. Man City wanapiga tu tizi hapa Anfield. Pelekwa chini Foden hapa. Ikifika dakika ya 60 na we are only one goal down, naweza risk Savio, Doku, De Bruyne, eka wote ndani. Heri sasa Liverpool watufunge with the last 30 minutes, watufunge bao 10. Kumbe ref ni Chris, ref ni Chris Kavanagh. Phil Foden, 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 ndani Foden, misplaced pass. Maintain, maintain, maintain possession wazee. Maintain possession, msiforce, maintain tu possession. Rudisha nyuma Nunez. Rudisha nyuma. Maintain tu possession. Liverpool wacha tuwapange. Ona Nunez anaenda kuattack. Nunez is not serious. Maintain possession tu to breathe. Hizo dakika 20 zenye wametukimbiza ni mingi sana. Sasa wanaenda kucross ball. Mi nawaambia wa maintain possession. Nataki. Goli yetu ni tufike dakika ya 70 wakiwa wametufunga bao moja. Tukifika hapo tuna risk. Offside Salah alikuwa offside.
And I think saa hii venye kunaenda, najua naongea mambo hazi make sense, but unaona saa hii Ortega akipa, as much as Man City wanaweza lose hii game, if Ortega plays well in this game, I think anaweza, mambo inaweza change for Ederson. I think inaweza change. Hii game hata City wanaweza lose 5-0, but bora tu Ortega acheze vizuri, asi make mistake, acheze game yote vizuri. Ederson anaweza kuwa ako kwa shida. Juu unajua the thing with football is as good as, kwa niseme nini, as good as Ederson ako good kwa kucheza na mpira na mguu, kazi ya goalkeeper ya kwanza kwa list ni kusave. And if you're not saving ama you're not very good in shot stopping, hizi attributes zingine zote uko nazo they are not helping anyone. Keep calm, mi hata sijali, kuongea tu kweli. Sijali hata. If I'm being honest, hata tukilose 4-0, mnaona venye Nunes anaharibu. Mnaona kazi ya Nunes venye ni kuharibu. Hebu assume hapo ni Savio. Assume hapo ni Savio. Hata wakitufunga 7 bado ichange opinion. Hakuna opinion yangu yenye itachange. Sitaanza kusema ati Pep out. Juu bado zile shida zenye tutashindwa nazo ndizo zimekuwa previously. Bora mi nataka tu Ortega acheze vizuri. Bora tu Ortega acheze vizuri. Hata tukifungwa 7 bora Ortega asikuwe fault. Ananiambia tulia. Unajua nyinyi watu wa Man U mnakuja kutuuzia uoga juu nyinyi mlifungwa 7 ile siku. Hata wakitufunga 7 kama nyinyi bado opinion zangu hazichange. Opinion yangu ile ya we have no midfielders haita change. Nitashinda nikisema tu the same thing over and over and over hadi ile time yenye tutanunua midfielders. Robertson. Hey, Foden hata hapati chance. Szoboszlai. Hey, wana shoot, wanapata tu ball wana shoot. Ni kama wanadhani Ortega is not good enough. Naona Akanji anaita Phil Foden, anamwambia Phil. Anamuita Phil, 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 Phil. Foden I think yeye ndio anapata ball wanamkujia. Ah, Man U leo mmeshinda mnasikia aje? Leo Man U mmeshinda mnasikia aje? Mi sijali mambo ya Man City. Ukinunua midfielders ndio nitaanza kuwa concerned. What is your view, Man U? Mko na Arsenal up next. Gravenberch. Bora Man City wakishika ball wana maintain. Wasishike ball waanze kupanic. Wakishika ball waanze kurudishia Liverpool tutafungwa bao mingi. Tumezoea kushinda. When was the last time you won? Mmezoea kushinda nini Man U? Unajua hizi teams zote zitadhani hii game ndio itaishi kuchezwa hadi season iishe. Foden anavuruta mtu hapa, Foden anapigwa yellow card. Khalid anasema tuko down mbaya sana, Arsenal will expose us. Exactly. Uko in reality. Usikubali Everton kudanganye. Hata fans wengine wa Man U nilikuwa naambia leo mtashinda Man U, hawaamini. Nilikuwa naambia Man U mtashinda Everton, sorry. Hakuwa ananiamini, walikuwa wanani doubt. Si mmeshinda. Nikiwaambia mtashinda, mtashinda. Sasa venye mnafurahia leo ati tunakimbizwa na Liverpool, kuna siku itafika pia nyinyi mkuje kucheza huku Anfield. Do you know that? United fans. Chelsea hata sijui wanafurahia nini na walilose huku.
Saa hii sisi na Chelsea tukilose wote huko hakuna difference. Lakini Wednesday nitakuwa hapa. Wednesday I will be here hate watching with all my powers. I guarantee. Unaona venye leo mnaniambia nitulie. Wednesday ni nyinyi. Saka atawashika, mtaamini. Wait for it. Liverpool wako na kona hapa. Hizi kona zote zenye wamepiga za hii side ya chini za Mac Allister zote I think zimekuwa dangerous. Van Dijk amepata a couple of free headers. Leta ndani, tolewa. Shoot hapa Trent, off target. Ni kama Liverpool, sijui kama nyinyi mna notice ama ni mimi pekee na notice. Time yote wanapata ball nje ya box wana shoot tu direct. Mmeona hiyo ama ni mimi pekee naona? Ni mimi pekee naona hiyo ama? Nunes wanaangushana huko na Trent. Ni kama waliambiwa mkishika ball hapo nje ya box. Sana sana Szoboszlai na huyu jamaa huyu namba 66 Trent. Funika Robertson asicross. Asicross. Ona Walker venye ni dwanzi walai. Walai Walker yuko serious as a footballer. This Walker guy is not serious. He's not serious as a footballer. Maintain possession, Akanji. Maintain possession. Hiyo ni yellow card, ref. Kwani Gravenberch ataangushana mara ngapi before apewe yellow? Eh, hata yeye apewe yellow. Ala. Gravenberch ameangushana mara tatu first half. Hiyo ni new system. Bado kuna deficiencies. Sasa niiweke kwa screen. Sioni vizuri. Bado hii ni new system, bado kuna deficiencies in term of defending as a unit. Naogopa hata hiyo Wednesday isifike. Siko ready for heart attacks. Venye mna enjoy leo. Hey. Hey, hey, hey. Man U. Kwanza watu wa Man U venye mna enjoy. Msisahau nyinyi, unajua uzuri ya Chelsea wamecheza Anfield. So Chelsea fans wakiongea au unaweza sema hao washacheza huko. The next game watacheza against Liverpool itakuwa Stamford. Acha kukasirikia Ryan. Gravenberch ameangushana mara 10. Ona Man City venye wanajiblanda. Wame waste hiyo set piece. Wame waste hiyo set piece. So so poor. So so poor. So so poor. So so poor. Man U mtacheza Anfield. Si ati hiyo game haitawahi fika. Ha, chekeni tu venye leo mmefurahia after mmeshinda Everton. You will be surprised. Guy, nani anafanya nini huyu jamaa? Nunes anafanya nini? Matheus Nunes I think ndio the worst player in the field saa hii ama for Man City. Juu kila time anapata ball ni kama ako kwa skates, ni kama amevaa skates, anaanguka tu. Shida yenyu hata sijui kwa wapi. Shida yetu ni hatuna midfielders. Shida yetu ni inaweza kuwa simplified with hawana midfielders. It is as simple as that. Na ndio maana unaona hata ball haifiki huko mbele. Iwezi peanwa kama penalty, Diaz. Gundo, harakisha. Hebu ona Gundo venye anakimbia. Unaweza ona hata ana mbio. 37 minutes in.
Gundo anajaribu kutafuta kitu hapa lakini hapa. Hata najua Trent anafurahia sana akicheza against Nunes. Venye Nunes ni fala. Nunes ni mtu wa kucheza midfield pekee. Bernardo Silva, City maintain possession. Gundo, Rico, faster. Ah! Rico Lewis amepoteza chance hapo. Mko na midfielders, nyinyi hamweki midfield. Tuko na midfielders wa gani? Type kwa comments. Type wote midfielders wa Man City uone. Type wote. Type. Type niambie hao midfielders wote. Ona kama super talent Matheus Nunes. Nunes mwenyewe hawezi chezeshwa midfield. That is how bad he is as a midfielder. To a point that hata hawezi chezeshwa midfield. Inabidi umtafutie position zingine huko, umfiche. Haaland first touch bana. Haiko. Foden umepotea, Foden umepotea. Saa kama hii yenye Man City wana maintain possession, Foden unafaa uko rada. Ona Walker kimelala huko kwa wing kama kifala. Ah, huu Walker pia atoke hii club. Type, umeniambia tuko na midfielders. But honestly, since you started depending on Haaland sana, plus over reliance on Rodri and KDB, do I think we are relying on Haaland sana? Ama is it that our other players other than Haaland, they are not performing well? Which one is it? Sababu I think zile chances zenye watu wote wa Man City wamepata this season, as much as Haaland ni amefunga hizo bao mingi, amefunga the 12, I think, kama hao chances zingine za Man City wangekuwa na zitake serious, akina Foden, akina Savio, akina Bernardo, Rico Lewis pia this season amekuwa na chances mingi sana in front of goal. Hii mambo ya kusema reliance on Haaland haingekuwa. Haaland ni angekuwa anaongoza with hizo 12, but hao wengine wangekuwa hapa na ma 5, na ma 4, na ma 6, 7, 8 hapo. Enda uangalie Liverpool uone. As much as Salah ndiye anaongoza in terms of goal scoring, si Liverpool wana rely on Salah. It is true, wana rely on him. But hao players wengine pia wana fulfill kazi yao. Kina Gakpo wanafunga, kina Luis Diaz wanafunga. Sijui kama una understand kenye nasema. Depending on Haaland, I don't think ni si ati ni mbaya. Juu hadi Pep aliulizwa hiyo swali kwa press conference. Akaulizwa, "You rely too much on Haaland." Akasema Haaland akienda timu gani, ni timu gani hezi rely on him? Wakanyamaza. Haaland hata sahii akitoka aende Barcelona ama aende Real, they will be relying on him kunini kuscore goals. But hao players wengine pia lazima they become wa fulfill roles zao, I mean. Enda uangalie hata hii season ya what I mean sasa Haaland ako akikosa, unamaanisha akikosa delivery ama unamaanisha aje? Ina slump, anakosa delivery but bado at the same time amekuwa na chances. Amekuwa delivery ijakuwa out of 100%. I think chance creation tumempatia kama 60 ama 70 on a good day. But hizo amekuwa akipata chances. Amekuwa akipata chances this season. Trent piga ndefu, Tega anatoa header. Hakuna kulia Lawrence, nalia nini? Siwezi lia juu ya Liverpool bro. Siwezi lia juu ya Liverpool. As pathetic as our team is, hakuna team yenye inaweza nifanya nishtuke about Man City. Barcelona maybe. Maybe Barcelona. Sijui kama watu wa Chelsea mko hapa. Kuna free kick yenye niliona Chelsea walipata kwa Walipata kwa namaanisha walipewa free kick against Aston Villa. Hiyo free kick ilikuwa ndani ya box ya Aston Villa. What happened in that game? Is it goalkeeper alishika back pass ama juu kuna free kick si yenye Palmer alifunga? Nasema kuna ile free kick yenye Chelsea walipiga ndani ya box ya Aston Villa. I don't know kama mlikuwa mnaona. Watu wa Man U obvious mlikuwa mnaona Man U. Salah anateta hapa na complain. Haya, Chelsea hater. Si Chelsea hater, Chelsea supporter. Collins anasema back pass. Na nani alitolewa kwa nini? Hiyo game ya Chelsea sikuwa nafuatilia sana. Goalkeeper wa Aston Villa alitolewa kwa nini? Kolo. Why was he substituted? Nunes, ona Nunes kifanya blunder. Goalkeeper wa Aston Villa alitolewa kwa nini? Foden. Ona Walker akimbia aende kucross. Injury. Okay. Bernardo Silva. Nunes, rudisha nyuma Nunes, usijaribu kukua creative. Hey, yake bro. Hey, yake ako rada ya Salah mbaya sana. As much as Salah anaweza tufunga. Ref anajainua flag. Hiyo ni offside man. Hiyo ni offside. Salah alikuwa offside bana. Come on. Hata hawezi oneshana replay juu anajua akioneshana hiyo kila mtu atajua ni offside. Akanji pia anapigwa yellow card. Ati wewe ulikuwa una save, usidanganyane, usidanganyane. Usidanganyane. Sikuwahi save, sikuwahi sifu Nunes. Nunes hata siku, the only thing yenye nilikuwa najua anafanya na maisha yake ni alikuwa anachezea Wolves. Hata singekwambia anacheza position gani as a midfielder. Acha turudi kwa hii conversation ya Haaland. Haaland needs a functional midfield. Bila hiyo hawezi funga bao. Bao most. He needs KDB more than ever. Akiwa Norway anakuanga na functional midfield. Juu ukitumia jina functional unafanya ikae ni kama ni complex. Akiwa Norway, hebu ninemie midfielders wa Norway other than Odegaard. Ni kuoneshe kazi venye Man City wameacha standards zikashuka. Sisemi hata waende wanunue ati Musiala ama Wirtz ama waende wanunue akina Pedri, akina Dani Olmo. Just buy decent midfielders wenye wanaweza saidia defense yenyu na wanaweza pass ball mbele. Haaland ako na sijui 38 goals in 35 games for Norway kama siko wrong. Akiwa Norway anaona midfielders wa gani other than Odegaard? Name midfielder mmoja wa Norway mwenye unajua mwenye ni world class. Hakuna. Anahitaji tu kucheza in a team yenye wakishika ball they bring it to him. Na hao na wasikuwe ni players wenye wanaweza kuwa turned in and out. Unaona venye nani anacheza saa hii? Venye Gravenberch anacheza saa hii. Watu wengi wenyu hamko mnasema Gravenberch ni world class last year ama last season. He's just a solid midfielder mwenye anajua kazi yake. Wakileta watu kama hao Man City, Haaland ataendelea kufunga.
Akiwa Dortmund, hata kama Dortmund haikuwa inashinda ligi ya kwao ama Bundesliga, si alikuwa anacheza na akina Sancho na akina, half time imefika, na akina huyu jamaa Marco Reus. So I don't think, maybe ukisema functional, maybe functional iko na mimi ndio nimekuwa quick kui discredit, but wenye nimethink about it, jina functional ina make sense. Inahitaji tu midfielders wenye they can do their work. Kvaratskhelia analilia midfielders in Georgia, analilia midfielders na Georgia. Sasa Kvaratskhelia yeye ni winger, sijui sasa hiyo point yako kama iko kama wewe unaanzisha conversation nyingine, juu si understand, si tunaongea mambo ya Haaland kukuwa striker, so sijui point ya Kvaratskhelia venye ina come kwa mix. Kvaratskhelia hata hajaifunga bao mingi venye Haaland amefunga, so hatuwezi mwanza, hatuwezi. His best season ni gani? Chelsea sahii mkisign Kvaratskhelia this season ama next season, mtamwambia target yako ni ngapi? Is it 15 goals? Is it 20? Hatujui his best ni gani, so hatuwezi anza conversation zake. Akifunga 10, is that good ama is that not good enough? Unajua kuna hao players wenye huwa wanatudanganya they are good enough. His best ni nini Kvaratskhelia? Mkimsign tu assume hata sitaki tuseme ati amekuja Man City juu mtasema ati I'm favoring. Akikuja Chelsea, aland Chelsea leo, mtamwambia wewe unafaa kufunga goals ngapi per season? Ama unafaa kumwambia minimum yako ni ngapi na kwa nini? We only have one season yake, which was ilikuwa 22-23. 22-23 pekee, that is the only point of reference yenye tuko nayo, na I think tukimjudge na hiyo itakuwa unfair kwake. Na Madrid inaongoza, Mbappe has scored penalty. Najua ni penalty. I know it is a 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 penalty. 2-0. Oh, Bellingham ndio amepewa penalty. Simekwambia players wenyu bila pena hakuna. Players wenyu bila kapena hakuna. Lazima mpewe kapena ndio you do something. Haya, Lawrence umepatikana. Umepatikana wapi? Sijapatikana. Silikuwa nimesema tu tutakimbizwa na Liverpool. So I don't think ati sikuwa this week sikuwa nasema ati shinda, ati tutawashinda, ati tutawapiga. Sikusema kitu kama hiyo. Haaland hajacheza tournament yote, fraudster. Yes, but ongeza context. Haaland pekee ndio the only player kwa Norway mwenye ni world class. Ye na Odegaard. I mean. Na tena hii sioni hii ina relate kwa mambo ya Haaland kunini kufunga mabao aje. Si yeye huwa anafanya kazi yake akiwa Norway. Huwa anafunga, akona 38 goals in 35 appearances. He's overdoing his work. So hapo you should be blaming the nini? You should be blaming the other players. Akona 38 goals in 35 appearances, if I'm not wrong. So sijui hiyo ina kusema hajacheza tournament yoyote ina make hiyo point aje. I make point ya goal scoring. Nilidhani Barca mlishinda La Liga Oktoba. Tu hakuna league inapeanangwa before the May. Hakuna league inapeanangwa before May. Hata nyinyi Chelsea hamwezi pewa league November ama December. Ndio hiyo hata mimi nimeclap back. Kwani nyinyi mtashinda league leo? Juu mmeshinda. Acha nione kama umepost. Najua umepost. Najua umepost Kolo. Acha tuone watu wangapi. Najua pia wa Man U wamepost. I know, I know. Chelsea hawezi kosa kupost. Chelsea, they are very shameless. Nataka nione kama watu wa Man U wamepost. Ah, watu wa Man U hawajapost. Morgan hajapost, Khalid hajapost.
Lakini I think hao wanajua what is coming on Tuesday, on Wednesday, so they are very mindful. Hawataki kudanganya watu. Nashuku Kolo amepost ni venye amehide nisione. Siku hizi Chelsea hadi confidence hamna ya kupost team yenyu. Ati Haaland naweza need him in my team as much as huwa hafanyi anything apart from goal scoring. I like hiyo poacher mentality. Yeah, it is a good thing. As much as watu wengi watakaa hapo wakudanganya ati Haaland is not a good player juu hakuangi involved sana. Enda uangalie strikers wote wa football. Hii unaona hii mambo ya player mwenye anaweza fanya kila kitu, anaweza assist, anaweza cross, anaweza first touch, anaweza, hiyo ilianza na akina Messi na akina Ronaldo. Enda uangalie watu kama akina Van Basten, strikers wa hizo miaka za kitambo, hao walikuwanga only good in goal scoring. Hawakuwa wanapewa kazi ingine kwa team. Lakini nikuulize, as we keep on talking, Man U mnaweza sign nani sahi as the striker? Do you think which is a better move? Siulizi kama unataka kuja timu yako. Tuassume Gyökeres amewekwa hapa. Wewe ndio advisor wake, utamwambia ende Man U, Chelsea ama Arsenal? Na kwa nini? Which team would you advise him aende? Man U, Chelsea ama Arsenal? Hatuwezi post sisi. Man U hamwezi post juu mnajua ka Wednesday kakifika ni mnafinywa. Lakini usishtuke mkidraw hiyo game na Arsenal. Usishtuke mkidraw hiyo game na Arsenal 2-2. Don't be worried. Kvaratskhelia hana star mwingine, so hizo bao za Haaland. Haaland pia hana star mwingine isipokuwa Odegaard. Nimewambia mtaje hata goalkeeper wa Norway hatujui anaitwa nani goalkeeper. Goalkeeper wa Georgia tunajua anaitwa Mamardashvili, amesign for Liverpool. Kolo, juu umesema Kvaratskhelia hana star mwingine. Norway hata goalkeeper wa Norway hatujui anaitwa nani. Hata right back wa Norway hatujui anaitwa nani. Left back hata mid hatujui. Tunajua tu Odegaard na nani na Haaland au pekee ndio na wa Norway. Hatuwezi taja any other players. Khalid anasema Haaland is a typical number 9. Akina Cavani, they wako good kwa ku put the ball in the net. Si story mingi. Unaona hii era ya Messi na Ronaldo ilitudanganya sana. As much as sisi tulikuwanga fans wa kina Messi, mimi na support Messi, wewe una support Ronaldo. Hao players wawili walitudanganya sana in terms of abilities za players. Juu sisi wote tunakaanga tunadhani kila mtu anafaa kucheza either anacheza kama Messi ama anacheza kama Ronaldo, which is not realistic. Which is not realistic. Hao wawili walikuwa the only exception. Khalid ana rebuttal anasema we don't need a striker honestly, we need wing backs. I don't think so. Kila team inahitaji player mwenye anawafikisha at least 20 goals minimum per season. Teams zote zenye ziko juu. You need at least someone mwenye ana contribute 20 goals ndio mkuwe na chance ya kuwin anything. You need someone that can contribute at least 20 per season. Yaani uangalie teams zote zenye zishai win any trophy, any league ama any Champions League, they always have that player mwenye anaweza fikisha hiyo 20 goals per season. Alafu sasa wenzake wenye wako hapo chini wana contribute 10, 11, 7, 9, 8. Asikuwe peke yake, akikuwa peke yake haezi fanya kazi mzima. Hata ile season yenye Haaland ilikuwa 22-23 yenye ali break record. Ndio angalia akina KDB, akina Mahrez, akina Gundo, akina Foden venye walikuwa wanafunga hiyo season. Walikuwa wana contribute something. Si ati wanakaa hapo wanajishika wanasema cha Haaland afanye kazi peke yake. Akina Alvarez, Julian Alvarez. You don't do you think Man U hawahitaji striker? Ama do you think venye mmeshinda leo courtesy of Zirkzee hiyo ina influence decision yako? Sababu I think Man U mnahitaji striker. Juu unaona hiyo game ya wanaitwa aje? Hiyo game ya Everton kuna venye wali make mistakes. Sijui kama ni mimi I'm being biased. Sijui kama ni mimi I'm being biased. I think wali make mistakes sana.
Kijana unapenda kutudanganya sana ati Van Basten alikuwa striker. Wewe acha jaba wewe. Acha jaba zako. Kolo wewe. Wacha enda uangalie goal scoring ratio yake uone utaanguka. Uniambie ni playmaker mgani huyo ako na mabao mingi hivyo. Enda uangalie Van Basten, enda utype goal scoring for Van Basten ama acha hata tutafute. Acha tutafute. Sasa anasema Khalid anasema sasa striker atacheza wapi saa hii kama hakuna mtu wa kufeed him? I think nani wanaweza fanya hiyo kazi. Bruno Fernandes anaweza fanya hiyo kazi ya kucreate chances wakiwa na Amad Diallo. Nani ameshinda man of the match game yenyu Man U? Na pia game ya Chelsea nani ameshinda man of the match? Haya, mwingine wa Man U anakuja na comment anasema hatuhitaji striker, we need wing backs who do more of a priority, wenye ni full wing backs. I think Man U leo venye mmeshinda na mabao mingi, it is altering your, mko na situational bias. Haya, Khalid anarudi ana insist, no, I need wing backs who can make runs and also defend. Haya, you need wing backs wenye wanaweza fanya kenye umesema. Unajua you don't just, hii si FIFA ati unaleta wachezaji kwa timu yako pekee, ati kazi yako tu ni kubuy, utauza nani ndio ulete hao wing backs? Juu lazima ukisema wing backs unamaanisha lazima ukuwe na wawili. Utauza wachezaji wagani wawili ama watatu Man U? Khalid, niandikie list ya three realistic wing backs wenye wanaweza kuja Man U. Marco Van Basten, wacha tuone Van Basten. Ah, hiyo haioneshani goals. Haioneshani goals. Inaoneshana tu akiwa player. Afa niende, wacha ni 2 minutes nakuja, 2 minutes. Haya, nimerudi. I was on a call with Pep. Pep alikuwa ananiuliza kijana, hiyo first half umeona namna gani? Aya, isharudi. Zi, jarudi bado. Tulikuwa tu conversation ilikuwa imefika wapi? Tulikuwa mambo ya Man U na mambo ya wingbacks. Nimwambia mnipe three realistic wingbacks.
Wenye Man U mnaweza, msianze kuniambia watu wenye si realistic ati Trent. Mniambie 3, give me 3. Na ukinipea au 3 uniambie wenye unauza. Khalid amesema Malacia, Sancho, Lindelof, Mount wajitoe. Players kama Malacia, Sancho, Mount, Lindelof should go to make more space kwa squad. Jonny Evans. Jonny Evans, Khalid, before turudi first half. F1 inaendelea. Khalid, leo unawatch F1 ama uliacha kuwatch? Game imeanza. Khalid, bado unawatchingi F1? Ama uliboeka venye your boy Hamilton alianza kuhold L's? Timer, timer, timer. Acha tuone kama Man City they'll be able to come up with something. Jonny Evans hana resale value, so hauwezi muuza. So una prefer keeping him in the team aendelee kutumia wages, at the same time he's not being used 100%. City ndio wameanzisha second half. Kuna good left wing back options, e.g. Kerkez. Kerkez ako Bournemouth. Wakiwa na akina, kuna hata huyu jamaa wa Wolves anaitwa Ait-Nouri. Sijui kama you guys are familiar with this game. Ait-Nouri pia ni mnoma. So sijui tactic ya Liverpool second half ni gani. Is it go and juu sasa itafika point, I think if Liverpool wataona imekuwa difficult kufind a goal, watachagua kufunika nyuma. Might that be the time yenye Man City wanaweza put their foot on the gas? Jonny Evans si starter, so I make difference. If you ask me, Ait-Nouri is also good. But sasa kama una mtu mwenye ni starter ama mtu mwenye he doesn't bring a difference kwa team, mbona umweke sasa kwa bench? Zile siku zenye mnacheza mnahitaji kurest players, huyu ako offside. Walker kiko offside na mbali. Naweza taka pia Chilwell in the short term. I don't think so. Chilwell ma injuries zake ni mbaya. Lakini Chilwell hiyo left wing back noma sana. Enda uone ile season yenye walicheza na Tuchel. The first season yenye Tuchel alitake over. Si ile yenye alikuwa sacked alafu hata hiyo time yenye aliingia mid season he was very good. Uone venye Tuchel alikuwa anachezesha akina James na akina wanaitwa nani? James na Chilwell. Uone venye hiyo season walikuwa wanacheza. Diallo was man of the match. Kwanza ile yenye aliwin ball back from nani? From Branthwaite. Branthwaite alianza game vizuri sana. Branthwaite wa Everton. Wah, huyu Walker walai hapana. Jarrad anaitwa aje? Jarrad Branthwaite game alianza vizuri sana. Alianza game vizuri. But sasa nikawa ilifika dakika sijui juu Man U alifunga dakika ya 33. Hiyo game ya Man U niliona hadi first half mwisho. Wa Foden faster. Nunes.
Braithwaite alianza vizuri. City corner, first corner of the game for Man City. Amad Diallo was man of the match. Okay, alicheza oh, hiyo point hiyo nilikuwa nimesema. Nilikuwa nimesahau pia kuhusu injuries. Injuries za nani? Za Aït-Nouri. Liverpool walikuwa wanataka kununua Aït-Nouri. But Liverpool kwa kutoa chapaa, kwa kutoa hela hawapendi kutoa hela. Ah, Gundo ni anapiga kona. Hii haifiki walai. Funika kona. Unajua Liverpool pia wanajua kupiga ma counter attack za kona sana. Nunes ameokoa. Nunes ameokoa. Si nimekwambia Liverpool mkipiga kona, mimi naona ningekuwa coach. Tukipata kona napiga narudisha nyuma kwa goalkeeper wetu. Ona hizo wamepiga passes ngapi? Two passes ama three passes. Washafika kwa box ya Liverpool. Nunes with a very good block. Nunes with a very very good block. Tumetoka kona ya Man City tushaenda kona ya Liverpool within a space of 1 minute. Robertson bado anapewa instructions hapa na their coach Arne Slot. Hey, kiki Van Dijk kiki inaweza funga header walai bilai. I think unamaanisha I was to watch F1, but nataka nione if Ferrari will give Lewis a good car. Ferrari watatengeneza a good car. Shida ya Ferrari ni strategy. Kwa strategy, hawana nini, hawana content. Haya, mi naomba tufike, tukifika dakika 70 tukiwa one goal down, KDB, Savio, Doku, tufunge na maombi. Juu I think ikifika hiyo matime kama Liverpool hawatakuwa wamepata bao, wanaweza take a step behind. Geuka Akanji, geuka haraka. Fika Rico. Hey, Ake, as much as Man City wako down, Ake I think ni amekuwa the best player. Ama nyi mnaona aje? So far for Man City, who has been the best player for Man City? Hata kama tuko down with one goal. Who do you think amekuwa the best player for Man City? Guys, Chelsea fans wameenda. Nicolo hajaniambia man of the match wa game ya Chelsea ilikuwa nani? Corner for Man City. Who has been the best player for Man City game yote? We, Van Dijk kwa mavicho huwezi mtoa. Nice. Foden. Kwa makona hawa Liverpool hawa wanaweza kufunga from your corner if you are not careful. Gundo. Goal kick wanafungia Foden kabisa. The weird thing is hii game ikiisha 1-0 ni kama Man City watakuwa wamebenefit as much as ni hawajapata points, as poor as they've been we have been, unaweza sema that wameponea. Jaribu kuplay out from the back but ni goal kick ingine ya Liverpool. Sijui kama Unaona Liverpool waki switch off hata kwa dakika kama 10, Man City unaweza funga. Ake ananibamba. Ake ananifurahisha sana. Captain wa Man City inafaa kuwa Ruben Dias. Captain wa Man City inafaa kuwa Ruben Dias. Ngoja ngoja overlap. Man City second half wamefind spaces in behind. Goal kick. Bernardo Silva amebeba ball vizuri sasa hapo. Very very good ball carrying by Bernardo Silva. Amebeba maintain possession very well. Haya, chunga. Ake so far ndiye ananibamba performances zake for Man City. Makosa, makosa. Salah ameuza. Salah ameuza hapo, alikuwa tuue. Bernardo Silva jaba zake zimeshika hapo midfield. Jaba za Bernardo Silva zimeshika hapo midfield wakiwa na Akanji. Akanji amemake, unaona ile mistake yenye Akanji alimake? The same same mistake yenye Akanji alimake against Son ile siku. Wow. Salah ame overthink in my opinion. Ame overthink hapo Salah. Salah ame overthink hapo. Ama nyinyi mnaona aje? Ama nitulie? Hapo alikuwa na chance ya kutuzima vizuri. But sahii Man City wanafaa kuinject a bit. Wanafaa kuinject pace kwa hii game. Midfielders wetu wameanza kulala lala kidogo. Good. Savio na Doku. Kama tunawekwa chini tuwekwe chini. Kama wanatufunga watufunge, game iishe. Sisi hatunanga uoga kama Man City. Hatunanga uoga. Kama walikuwa watushinde na bao 10, watufunge. Gundogan anatolewa. Sasa sijui midfield iko na kina nani? Sijui midfield, Pep amefungua midfield, ameng'oa Gundogan. Akasema wacha Liverpool wapitie midfield. Pep ameamua acha tufungue mlango sasa game iko end to end. Hata sijui nani anacheza kama midfielder hii game. Nani anacheza kama defensive midfielder? Wenye mko kwa comments mnaweza nisaidia na kufikiria. Morgan anasema mnaanza kujipeana. Nilisema mistakes ndio staki hii game nzima. Ona Walker venye ni fala. Ball imepigwa badala atoe na kichwa anaacha ibounce iende kwa Gakpo. Watu wenye mko kwa comments, kama mko venye wase wenye mko hapa mniambie midfield ya Man City iko na nani? Juu wametoa Gundo. Sasa hii ni freestyle. This is freestyle football sasa, street football. Silva Lewis literally the one of the worst one of the least physical midfield combination in Man City. Uzuri Savio na Doku wako, so tutaenjoy some good football. Tutaona Trent akiteswa kidogo. Najua pia KDB atakuja dakika ya 70. Atawekwa in place of Foden. Lakini unaona kama wangefunga hiyo bao ya pili, hiyo Salah, I don't think hizo substitutes za Pep angemake hivyo, angefunika zaidi. Salah alikuwa na chance hapo. Doku. Hiyo ni yetu ref.
Uzuri ya Doku na Savio, niko sure kutakuwa na entertainment. Hata tukilose kutakuwa na highlights. Foden shoot ball fala eh. Weka pressure. Hatuna uoga Man City. Weka pressure. Jaza pressure Doku. Peleka kitu ndani, shoot. Shoot ball. Hakuna uoga hapa. Kama Liverpool walikuwa watushinde, watushinde saa hii. Kama walikuwa watushinde, watushinde. Si hatuna uoga. Kama walikuwa watushinde, watushinde. Sisi hatuwezi uziwa uoga. Sisi si wa Man U. Wacha nikutumie list kwa WhatsApp players I think we should go for na wenye wanafaa kukuja. Okay. Kama Liverpool wanataka kutufunga, watufunge. Hey, ref, hizo ni foul mbili ref. Hizo ni foul mbili referee. Foden wanaangusha wakiwa na Rico Lewis. Referee tu wako hapo ananyonya tu firimbi. Ameiweka tu kwa mdomo. Dakika ya 70 na manifest De Bruyne akuje. Sasa inafaa tuweke pressure as much as we can. Juu najua Liverpool wata make changes. Wataweka Nunez na walete Curtis Jones mwenye atasaidia hiyo midfield yao. Funika, funika nje ya box. Meachia Salah huko peke yake. Salah, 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 Mahmoud, Salah, pelekwa ndani Diaz. Diaz. Goal kick. I think for watu hawajashinda for 2 months. Unatuchaja. Oh, wewe uko serious wewe. Sasa imeimprove. Mmetoka page 2. Have you migrated from page 2 of the Premier League? Morgan, mmetoka page 2. Mmetoka page 2, Morgan. Kindly update me. Kindly update me. Niambie kama mmetoka page 2. I hope mmetoka page 2. Khalid anasema players in Gyökeres, Carlos Baleba huyo ni wa Brighton, Marmoush ako Frankfurt, Angelo Stiller ako Stuttgart, Milos Kerkez ako Bournemouth. Hiyo unadhani hiyo ni pesa ngapi? Hiyo ni pesa ngapi hiyo yote? Gyökeres hapo mnatoa ka 120 ama ka 100. Rico Lewis ni fala. Rico Lewis hawezi cheza game yenye unless kama hawezi cheza labda acheze under 19th. Kucheza na hao mabuda wako hapa wa Liverpool kwa midfield. Hao ni mabuda hawa. Akina Szoboszlai na akina Mac Allister na Gravenberch. Hao ni wazae bana. Haya, acha tuhesabu. Gyökeres hiyo ni 100. Baleba ndio mtoe Brighton. Kununua from England ujue ni more expensive. Kwa hivyo hiyo ni 50. Haya, Marmoush pia ni another 50. So sahii hiyo ni 200. Stiller pia ni kitu kama 40 million hivyo. Hiyo ni 240. Kerkez mtanunua 50. Kwa hivyo hiyo ni 290, tuseme 300. Haya, wacha tuona player sales. Tuone kama sales zinaandamana na nini nini. Antony mkiuza mingi sana ni 50. Hiyo hata you should thank God mkimuuza 50 million. Maguire hiyo ni 30. Aende West Ham. Hiyo ndio level yake. So hiyo ni 80.
Eriksen mnamwacha juu yeye ni free agent. Tulikuwa tumefika wapi? Tumesema Antony 50, Maguire ka 30. Hii game inahitaji De Bruyne. Unaona De Bruyne ikiingia anasaidia Man City hapa mbele. Sasa shida ya De Bruyne itabidi utoe Foden. Na ukitoa Foden, Man City wana lose hiyo pace ya kudefend in behind. Eriksen ni free, Mount ni 30. So hiyo ni 30 ya Maguire, 30 ya Mount, hiyo ni 60 plus Antony 40, hiyo ni 100. Casemiro, nani anunua Casemiro? Casemiro ni 20, hiyo ni 120. Evans 10, 130. Ati Zirkzee hamwezi uza Zirkzee after mmemnunua last month. Savio hujaonekana sana hii game. Savio. Rudisha nyuma Savio. Zirkzee hamwezi muuza, kwa hivyo Zirkzee atoke kwa hiyo list. Tulikuwa tumefika ngapi? Tulikuwa tumefika 130. Alafu Malacia muongezee 30. So player sales ni 160, player buys ni 300. So mnaenda mko na negative 140. Ona Akanji walai. Akanji unafanya nini? Akanji surely. Ah. Tolewa kwa line. Offside. Man City wana defend kufa kupona. Kufa kupona, kufa kupona Man City, kufa kupona. Ona Ortega. Hizi shots zote zenye Ortega anapewa, assume ingekuwa Ederson. Niambieni ukweli, kama ingekuwa Ederson. Kama ingekuwa Ederson surely. Juu Ederson alikuwa anasema last season ati tulimchukia venye Ortega alisave. But we know we are realistic. Niambieni kama ingekuwa Ederson hapa kungekuwa na mabao ngapi? Wangekuwa wamefunga at least tatu. Ukweli ama uongo, ama naonge ama si make sense ama na hate. Am I hating on Ederson? Kama ingekuwa yeye ingekuwa in goal tungekuwa tumeconcede bao tatu. Akanji pia ni kama amejisahau. Anashika ball ni kama ball iko na moto, anang'ana kuipiga tu haraka. Ni kama inaweza mchoma miguu. Rico Lewis hawezani na hawa mabuda wa Liverpool. Hawezani na hawa mabuda wa Liverpool. Pep sijui atalearn siku gani. Khalid anasema acha Foden atoke. This game needs KDB. Mimi naweza toa Rico Lewis. Mimi naweza toa Rico Lewis. Juu kila time anashikwa kwa bola anasukumwa tu hivi na mkono anaanguka. Akanji is forcing passes. Ni kama anaogopa ku maintain possession. Ni kama anapewa ball on his feet, anasikia ball inaweza mchoma. Ni kama anachomeka miguu. Savio pia hujaonekana. Savio, I'm watching you. Hujaonekana hii game venye umeingia substitute. Doku pekee ndiye alionekana dakika za kwanza mbili. Am I hating on Ederson, guys? Mniambie kama I'm hating on Ederson. Ah, Doku with the worst choice. Amezungusha Trent hivyo vyote, badala ya make the simple pass hapo kando kwa Foden, anaenda ku cross ball. Ah. Direct kwa goalkeeper. Kama ingekuwa Ederson wazito. Kama ingekuwa Ederson hapa. Ederson alikuwa anasema tulikuwa tuna hate on him last season. Ndivyo aliambia fans wa Man City.
Ndivyo alisema last season. Unajua nyinyi you don't keep up with venye nyinyi mnajua stories za Man U za kindani ndani, mimi najua za Man City. Alisema hakufurahia sana venye last season Ortega alimake ile save against Tottenham, watu wakani kama wakapenda Ortega sana. Imagine na Ederson amekuwa goalkeeper hizo miaka zote. Alikuwa anasema ati ni kama tumemchukia juu ya that one moment. Hizi mafala zitashinda tu zikicross ball hapa. Ni kama wakumbuki Van Dijk ako hapo. Ni kama wakumbuki Van Dijk ako hapo. Ni kama wakumbuki Van Dijk ako hapo. Hapa tunahitaji KDB. Unaona hapo nje ya box hizi spaces zenye wanaacha. Ona Doku bala apeane pass. Ah. Lakini sasa unaona the problem with Liverpool is the reason yenye wa make changes ni kwa sababu walianza with their two left wingers kwa uwanja. Wako na Diaz na wako na Gakpo in their field. Na wote wawili wamechoka. So Arne Slot anaweza fanya ni wote wawili unajua ni left wing. Zile games zingine mmoja anaanzanga mwingine anakuja anaingia. So saa hii Arne Slot atafanya nini? Anaweza weka Nunez. Lakini itabidi atoe left wing mmoja. Atatoa nani sasa? Acheni kucross ball Man City. Wacha kucross ball. Wako na Van Dijk na wako na Joe Gomez hapo. Cheza game ya chini. Lakini Man City tuko freestyle mbaya sana. Hata hatuna defensive midfielder. Bernardo Silva ndio defensive. Bernardo Silva ndio anacheza defensive midfielder wetu. Ukitaka kujua Man City tuko in crisis. Doku kale ka output kako ana output. Sina ubaya but Doku is not as Doku akiimprove output ni hivyo. Unaona venye anapita Trent. Anapita Trent ni kama Trent amesimama tu hapo. Shida ni pale mbele anashindwa kuconnect. Hiyo ndio shida. Ah, ref anapeana foul za kipuzi sana. Hiyo si foul. Hiyo si foul. Doku akiimprove output. Unaona ameweka defender coach wa Liverpool juu ameona kumekuwa kunoma. Ametoa Gakpo one of the left wing. Na hapo ndio maybe alijikanganya kidogo coach wa Liverpool. Juu alianzisha left wingers wawili. Akiongeza output anaweza kuwa good player. Ametoa Gakpo, ametoa nani mwingine? Na Trent. Wameona Trent anakuwa washed sana against Doku. I think wataweka Joe Gomez hapo alafu Quansah aingie as one of the center backs. Quansah hajacheza tangu ile siku yenye aliacha Fernandes afunge bao kutoka kwa half line. Kiki Darwin hiki kinawana mbio. Huyu Nunez anawana mbio mbaya sana. Timer yangu iko mbele. Huyu Nunez ndiye anaweza haribia Man City huyu. Huyu ndiye anaweza haribia Man City venye kinawana mbio. Lakini sasa hivi wameweka Quansah huko mwisho against Doku. Guy, Aki ana consider aje nini poa hivyo. Yes, good player but not City level. Z. Unaona anacheza kama akina, unaona ile season yenye Sterling na Sane ndio walikuwa wanacheza. Walikuwa wanacheza the same same way venye Doku anacheza. The only difference is hao walikuwa wanafunga na walikuwa na assist. Is the exact copy. The only difference is Doku hana output. Nice one. Alikuwa mpata chance hapa. Savinho. Nani anaokoa hapo? Ruben Dias anaokoa.
Anaokoa man. Ruben Dias anaokoa hata kama yuko fit na anacheza hii game. As someone who played as a defender, Ruben Dias anaokoa hapo nyuma. He's not 100% fit but anaokoa man. Kwanza hizo maball zenye Liverpool wana cross, hizo dangerous ball. Au anaokoa ye na nani, ye na Ortega wanashikilia hapo nyuma wakiwa na nani na Ake wanashikilia hapo nyuma vizuri sana. Pause. Bao yetu inakuja, sijui mbona weki De Bruyne ama anangoja ifike dakika 80. Shida ya kutoa Rico Lewis ni in case Liverpool wapige, unaona venye Liverpool wana overturn ball, wanaenda wanapiga count cutback kwa box yetu. Rico Lewis ndio player wa kwanza mwenye anatoa hiyo ball. So sijui tukitoa Rico Lewis kama Foden anaweza fanya hiyo kazi. Foden ako na yellow card na Wednesday tunacheza. So sijui kama Pep anaamua ku Pena, wamepeana pena ya nini sasa? Hiyo si pena bana. Anapeana penalty ya nini? Ah, hii si penalty bana, kwenda huko. Penalty ya fauli ya kwanza yenye Liverpool ilikuwa huko kando. Mbona ameenda kwa fauli ya pili? Ah, we kwenda huko. Hii league wawapatie Liverpool. Hatuchezi game ingine. Goalkeeper ni yeye amegongwa, si yeye amegonga player. Hiyo ni foul aje? Luis Diaz ndiye amegonga goalkeeper akaanguka. Ah, kwenda huko. Hata si watch hii game. Hii ni corruption ya aina gani? Luis Diaz ndiye amegonga Ortega kwa mwili akaanguka. Hiyo ni goalkeeper, si yeye ameinitiate contact. Wawapatie hii league. Wapatie Liverpool. Wapatie tu Liverpool hii league. There is no way inaweza kuwa penalty. Yeye ndiye amegonga goalkeeper. Ah. Hii ni penalty hii si penalty. There is no way this is a penalty. Luis Diaz ndiye amegonga goalkeeper. How is this a penalty? Wape Liverpool hii league. Ah. Juu mmekuwa against sisi kila mwaka, peeni Liverpool washinde, mfurahie. Hii ni penalty aina gani Liverpool wanapewa in front of the world? Hata hawajaangalia hata VAR kuconfirm kitu. Corruption. Hii ni penalty aina gani? Assume hii ni timu yako inapewa penalty kama hii. Hii ni penalty ya wizi sana. Kwenda huko. Hata namalizia hii live stream hapa. Hiyo si penalty on any day. Na ukitaka kujua si penalty, hawajaangalia hata VAR. Kwanza kwa game pivotal kama hii, game yenye inaweza influence a season, hawezi enda kuangalia VAR kwa nini? Wape Liverpool hii league. Mfurahie venye mnataka kufurahia nyinyi wote. This is not a penalty in any world. Luis Diaz in the first place ana lose the ball. The ball inamtoka, si ati alikuwa in possession of the ball akapelekwa chini. Na yeye ndiye amegonga goalkeeper. Ah. I hope mnafurahia sana the corruption yenye iko kwa league this season. Hiyo ni penalty aina gani? Ah, lakini sawa. Ni sawa tu, haina shida. Hiyo si penalty in any world. Hiyo si penalty. Luis Diaz ndiye amegonga goalkeeper, imekuwa aje penalty? Na si goalkeeper amegonga Luis Diaz. Eh, wachukue. Peeni hii league. Peeni Liverpool hii league. Hakuna hata haja ya timu ingine kucheza. Kama wamepewa penalty soft kama hiyo juu wako home, wamepewa penalty soft hivyo. Ah, kwendeni huko. Hiyo si penalty. Mtu yote ashai watch football na the fact that hii ni game yenye inaweza influence the league na referee ajaenda kuangalia kwa VAR inaoneshana what they are doing. They know what they are doing. Hiyo ni penalty aina gani yenye wanapewa?
Assume hiyo ni penalty imepeanwa against Chelsea ama against Man U ama against team yenye una support, hiyo ni penalty aina gani? Kwanza wanapeana saa zenye Man City ndio wana dominate. Sawa, wapeeni hii league. Enyewe hawezi taka tukishinda 5 in a row tutafanya Premier League ikuwe boring. Tukishinda 5 Premier Leagues in a row, Premier League itapunguza viewership. Watu watasema hiyo Premier League imekuwa kama Bundesliga, wacha Liverpool washinde. Lakini sawa, I hope mnafurahia. But hiyo penalty, as much as nyinyi hampendi Man City, you know it is a corrupt penalty. Hata hawezi enda kuangalia VAR, game inaweza affect season, hawezi enda kuangalia VAR. That is how corrupt they are. Salah anafunga pena anafurahia, hata hutawahi kuwa great kwa hii Premier League fala eh. Hata wameniudhi. Venye nakwanga nime value Liverpool leo nimewachukia kabisa. Hawajaangalia VAR, game yenye inaweza affect league. That is how corrupt wako. Goalkeeper ndiye amegongwa, lakini wameenda kupeana penalty direct. Salah analia nini na akona Premier League moja peke yake? Anajicompare na Bernardo Silva nini? Ah. Lakini wacha wape Liverpool. Liverpool wakishinda this season tutajua sasa venye kita happen. Wanapeana penalty in front of the world. Na ndio maana hata nyinyi mmeacha kucomment juu mnajua hiyo penalty ni illegal. Assume hiyo penalty imepeanwa Liverpool wakicheza against Chelsea. Assume ama wakicheza against Man U ama timu yako. Ama assume Wednesday mkicheza against Arsenal, Arsenal wapewe penalty kama hiyo. Juu mnadhani mimi ni chizi. Shoot Grealish. Shoot ball. Wameiba penalty in front of the world. Hata hatujaoneshwa nini VAR ikienda kuangaliwa. Ananiambia soma comments. Hiyo ni comments. Naona tu comment moja tu. Khalid anasema hiyo si penalty. Hiyo si penalty in any world. As much as mnachukia Man City na hampendi Man City, that is not a penalty. Hiyo si penalty. Hiyo si penalty in any world. Man U assume hiyo penalty ndio itapewa Arsenal on Wednesday. Goalkeeper wetu hata hajagonga Luis Diaz. Luis Diaz ndiye amegonga goalkeeper akadive. In short amedive. Amemiss ball, hakuna mtu amekataa, amemiss ball. Lakini hajagonga mtu, hakuna contact, yeye ndiye amegongwa, inakuwa aje penalty? Penalty inapeangwa zenye goalkeeper anagonga player. Sijui kama ilikuwa game ya Man U versus Chelsea. Venye Haaland aliangushwa na goalkeeper Robert Sanchez, hiyo ni penalty. Juu Robert Sanchez ali take out Haaland. KDB amemiss. Enda muangalie venye penalty zinakuanga. Enda muangalie ile penalty yenye Chelsea mlipeana against Man U. Yenye Haaland aliangushwa. Go and look at it. Hiyo goal Robert Sanchez aliangusha Haaland on purpose, alimwipe out ndio ikapeanwa penalty. Hii situation Luis Diaz ndiye amegonga goalkeeper. How is that a penalty? How is that a penalty? Simniambie, mniexplainie. Juu Collins anasema penalty safi sana kijana, miss the ball. Amemiss ball, hakuna shida. Lakini hajagonga player. Hajagonga player wa Liverpool, player wa Liverpool ndiye amemgonga. Inakuwa aje penalty? Inafaa kukuwa fauli yetu hata as a matter of fact, kwa sababu Luis Diaz already is losing possession of the ball. So huwezi sema ati hata huwezi sema goalkeeper na hata hajapewa hata yellow card. Na ndio maana hata Ortega hajapewa yellow card. Acha nione kama amepewa yellow card. Maybe wamempatia before, but ni sawa. Hawajampatia hata yellow card kwa nini kama ni foul?
Juu mnadhani mi ni fala. Hajapewa yellow card. Si mmesema ni penalty, amemwangusha. Mbona haijapeanwa yellow card? Ushaisikia penalty gani mtu anaangushwa inakosa kama ni foul mbona hajapewa yellow card? Ama mtu anaweza angushwa kwa box ikose kukua yellow card. Ile siku Chelsea mlicheza against Liverpool Anfield, penalty yenye mlipeana si mlipewa yellow card? Si Colwill alipewa yellow card? Si alipewa yellow card? Lakini ni mzuri, mtafurahia this season you'll have a new team yenye itashinda Premier League. Unaona hata replay ya hiyo, hakuna hata replay ya foul kwa sababu wanajua wameiba penalty. But ni sawa. Leo nikilala I'll be the proudest Man City fan. Juu timu yetu against all odds tu imebidi watuibie na corruption. On the night yenye mlikuwa mnadhani tutafungwa bao 10 ama bao 5, imebidi watuibie ndio wamalize game. EPL is corrupted. Mi huchukia how refs hubeba. Inakuanga hivyo. The fact that hata hatujaonyeshwa hiyo replay, hata achana na mambo ya VAR. Juu hiyo walikuwa wameassume already. Imepeanwa tu direct pap. The fact that hata hiyo moment ball imetoka, ona. Saa kama hii yenye ball inatoka nje wangekuwa wametuonesha hiyo challenge. Hawajatuonesha juu wanataka ku make sure that during the game we don't think about it. Hakuna hata hatuoneshi hata replay. Na huwezi sema ona kama saa hii venye ball imesimama saa hii dakika 85. Mbona hawajatuonesha hiyo foul enye Ederson si Ederson, enye Ortega ndiye amegongwa. Lakini Liverpool wako na league title moja pekee in the Premier League history. They only have one Premier League since Premier League ianze. But I'm telling you, unaona saa hii tukilose game nitaenda ni fast na niombe for 30 days and nights. Niombe tu Arsenal wa win hii league tu ndio mnyamaze. Unaona venye mafans wa Chelsea mnacheka hapa kwa comments. Arsenal ikishinda league mtalia. Hizo miaka 2 tumekuwa tukiwaokoa from shame. Hata siwatch game. Corrupt. Hawa ni watu wa Matrix hawa, wanatuibia. Wametuibia in front of the world. Na najua ama pundits wenye huwa wanafanya punditry, they won't hata hawata mention. Hawata mention because hao hawawezi mention kitu kama hiyo. Wakimention kitu kama hiyo watakuwa fired. Hatujaonyeshwa hiyo foul since hiyo penalty peanwe. That is how corrupt wako. Why do you hata Pep ana smile, unadhani ana smile kwa nini? 6-1 amwambia nimeshinda 6 Premier Leagues. Sing as loud as you can. Juu mna rely on corruption ndio mshinde Premier League. Na tutapatana akia nani? We will meet again, Liverpool. We will meet again. We will meet again. We will meet again. Tumewanyang'anya Premier Leagues ngapi? Mnafikisha hadi 97 points. The only way they can beat us is through corruption. I don't want Arsenal and Liverpool to win this league. Nakwambia unaona from leo venye mnashabikia Liverpool, nitaenda niombe for 30 days and 30 nights. Liverpool wa fumble pahali Arsenal ikuje ipite. Mtalia. Hao watu wa Chelsea venye mnafurahia Liverpool, mtalia. You will cry. Tangu 2016 2017 Chelsea hawajai karibia Premier League. Hawajai karibia Premier League. Heri Man U wamekuwa namba 2 hapa na pale wakiwa na Arsenal. Chelsea hawajai karibia. Lakini hii game nyinyi wote mnajua hiyo penalty imeibiwa. Unajua Kolo haezi admit hiyo ni corruption. Juu si timu yake inafanyiwa hivyo.
Losing possession, losing possession kitu gani? First touch ya kutoa kipa, sawa. Ametoa kipa kwa hesabu. Nani amegonga mwingine? Ni goalkeeper amegonga player ama ni player amegonga goalkeeper? Which one is it? Which one is it? Which one is it? Luis Diaz ndiye aligonga Ortega ama Ortega ndiye aligonga Luis Diaz? Niambie, jibu Kolo. Juu unatetea Liverpool leo ni kama unaishi Liverpool ama ushai support Liverpool. Juu mnatetea Liverpool hivyo, watu wa Chelsea, jibu swali. Chelsea tuko na multiple Europeans kijana, tuko juu, mko juu nini? Hamjakuwa anywhere. Kwani sahii tuna watch game ya Europe ama I'm wrong? Kwa Premier League hamjakuwa anywhere in the last ni 7 years tangu 2017 you've been nowhere. Heri Man U wamekaribia mara mbili ama tatu wakiwa na Arsenal na Liverpool. Na ndio maana wewe leo unashabikia Liverpool ni kama Salah ni wa kwenyu. Morgan anasema aje? Hata nashindwa kusoma comments. Lawrence, today you are going off. I say, I'm going off kwa sababu mimi nilikuwa ready to lose. I was ready to lose, but the fact that wamepatia Liverpool a corrupt penalty. Wamewapatia a corrupt penalty. Hii inatosha tu kuchukia hii game. Acha hii game iishe. Acha hii game iishe. Tutawaonesha kwa nini tumeshinda Premier League sita. We will show you. We will show you. We will show you. Wacha this season itaisha. Whatever happens ita happen. Lakini tutawaonesha kwa nini tumeshinda Premier League sita. But Arsenal wasishinde, mtajua. Muombe sana Arsenal isiguze hii league title. Collins, venye leo you are on your knees for Liverpool. Uombe sana. Uombe sana. Uombe sana kusikue in a world in which Liverpool wata drop points, Arsenal wafikie. City tumekuwa tukiokoa the last two seasons. Offside. Darwin Núñez ni shameless hadi anauza offside. Celebrity Shaga. Kyle Walker leo amekuwa good. Mtu mwenye ameniangusha hii timu nzima, na mimi naongeleanga defenders peke yake kwa sababu midfield iko imeisha. Akanji leo ndio amepeana hizo bao mbili. Ah, si bao mbili, ni bao mbili. Juu ile ya kwanza yeye ndiye aliachia Salah space. Hii ya pili yeye ndiye amemisplace pass. We will meet. Mnadhani ligi inaisha leo ama Premier League watafunga ishe leo after Liverpool wametushinda? Tutawaonesha why tumeshinda 6 Premier Leagues. So unataka Chelsea fans ndio hawananga akili kwa fan base yote. Chelsea fans, heri hata ni argue na watu wa Man U na watu wa Arsenal ama watu wa Chelsea, siwezi ng'ang'ana nao. Kuargue na watu wa Chelsea it is useless. Nimejaribu miaka mingi sana kuargue na watu wa Liverpool, watu wa Chelsea. They have no common sense. They have no common sense. Hadi saa hii tuko dakika ya 90. Zero, hatujaonyesha hiyo replay tena. Kwa sababu wanajua wakionyeshana mid game tutaidoubt. Lakini hii timu yangu I'm proud of it. Mi ni mtu na msiwahi kuja kuniambia mi si wa Man City tena. Watu wote wenye mnaniambianga hivyo. Leo nime hold it for 90 minutes. Wenye mnakuja kuniambia mi si wa Man City, leo I hope leo mmeona.
90 minutes nimekuwa hapa in front of the world. Rudisha nyuma mpira Diaz, ball iishe twende Etihad. Mpira imeisha. But I promise you tutakutana tena. Corrupt penalty. Kwanza walipeana penalty za zenye Man City wanakuja kufunga. If you want to, ukitaka kujua walikuwa wameona danger, walipeana penalty. Na hii this is the worst game yenye nishaiona kwa hii live stream ever. Na si kwa sababu tumeshindwa, kwa sababu wamepeana penalty yenye ni corrupt. Naona watu wa Chelsea venye wao shameless. Sasa ndiye anakuja kusema Salah ni wa Chelsea. Ni kama akiwin hiyo Premier League ataenda hata London hata siku moja. Chelsea fans hawana akili ikifika in football analysis, hawana akili in anything, hata si football peke yake. Mlituibia ile game ya 4-4, tuliwaibia wapi? Mlipewa penalty ngapi hiyo game? Mlipewa penalty ngapi hiyo game? Ukitaka kuona game yote yenye Man City imekaliwa, kulikuwa na penalty somewhere. But I promise you this season tuta lose. This season tuta lose. Hatuwezi ishi kushinda Premier League forever and ever. But we will buy our players. Our coach is going to ataweka tactics. Sai take advantage of it. Rodri hayuko, but the fact that imebidi hata hiyo penalty hatujaoneshwa anywhere, it is enough to show you. Tuliona mara moja pekee in live na ile time yenye walionyeshana ya Diaz. That is not a penalty. Na hii nitaishi kusema hiyo forever and ever. Hiyo si penalty in any world. It is not a penalty anywhere. Wacha hata nimalizie hapo. Kuna kitu kingine yenye sijasema? Hiyo si penalty, na the fact that hata hawakuenda kuangalia VAR ina prove point. Luis Diaz ndiye aligonga goalkeeper. Hiyo ni diving. Kama ingekuwa Sterling hiyo ingekuwa penalty, lakini juu Liverpool ni timu ya serikali na tunataka ishinde this season, ndio Man City wasishinde 5 in a row, asifanye Premier League ikuwe boring, wacha tuwape hiyo penalty. The era has come to an end, deal with it. Zile penalties, zile vikombe tumewin in this era, hata Chelsea in the next 20 hamwezi fikisha. Hiyo penalty is the biggest shame this season. It is the biggest shame this season. The fact that hata hawakuangalia VAR. We ni kama hata uunderstand the magnitude of it. Hawakuangalia VAR. Lakini juu imepewa Liverpool, wacha tunyamaze ndio washinde league this season. Corrupt penalty by Liverpool. Walikuwa wametufunga bao ya kwanza vizuri sana. Mimi sikatai hiyo bao ya kwanza. Sijakataa hiyo bao ya kwanza. But the moment yenye Man City walikuwa waligain momentum ya kwenda ku equalize ama kutafuta bao, what did they do? Walipeana penalty yenye ni very corrupt ndio Liverpool ishinde league. Unajua Man City ikishinda league 5 times in a row, Premier League itaonekana ni kama imekuwa Farmers League. Na hawataki hiyo, wanataka Premier League ikuwe as entertaining as possible. That is the goal. Au juu ikikuwa entertaining inamaanisha pesa mingi inaingia. Ndio maana hawataki Man City ishinde league this season. Na ni kila mtu, watu wa Chelsea, watu wa Arsenal, watu wa Liverpool, watu wa Tottenham, wote pamoja na the system, wote hawataki Man City ishinde. Juu ikishinda itaonyeshana Premier League imekuwa Farmers League. And hiyo haiwezi kuwa good for them. Juu Premier League ikikuwa Farmers League, pesa inapungua. Na tunajua pesa ndio ina run kila kitu kwa Premier League. But we will buy good players, I guarantee you. Ligi yetu imeisha. Sasa hata tuna aim kumaliza number 4. Hiyo ndio goal ya Man City sasa. We want to finish fourth. We go and buy good players in the summer and in January next season tukutane. But you will cry. Kwanza sasa hii nimeweka lawama na fans wa Chelsea wote. Wanakuja kushabikia hapa Liverpool. Ni kama Liverpool hata ni timu ya kwao. Si hata nyinyi mlilose Anfield, Chelsea. Shame on you. Manchester City was to equalize your game. Hiyo penalty ndio ime make sure Man City don't do anything in that game. Hata sijui nini na hawakuangalia tena hiyo penalty. Vitu zilikuwa zina hang unasikia hivi. Referee hata hakuenda kuangalia. Juu anajua nikienda kuangalia in front of the whole world wataona nime make mistake. Luis Diaz, I keep saying it again, yeye ndiye aligonga goalkeeper. The contact was from Luis Diaz to the goalkeeper and it was a dive. Unaona kama ingekuwa Sterling, hiyo ingepeanwa kama dive.
Hauwezi sema hivyo, Collins. Sio point yako ya kusema wacha tuondoe corrupt penalty full time 1-0. Man City si ndio tulikuwa on the higher momentum before mpewe penalty corrupt. Before mpewe penalty corrupt, hata mimi naweza sema na tujui aje Man City wange equalize ama washinde hiyo game. Juu sasa we live in a world yenye tuko kwa fantasy. But I promise you, furahieni saa hii. Unaona this season rivals. This season rivals wote, be happy. Lakini hujui Premier League itapewa mtu mmoja pekee. Haiwezi pewa watu wa Liverpool na wa Chelsea at the same time. It will go to only one club venye imekuwa ikienda to one club the last 4 years. So venye Chelsea fans mnafurahia, sijui mnafurahia nini? Ni kama mta benefit anything in the end. Hakuna kitu mta benefit. Chelsea fans hawana sense, hawananga sense. Chelsea fans, they can't think about football deeply. They can't. Nataka nimalizie hapo, sauti inapotea. Najua this is going to be one of the fun stream yenye rivals wote washaiona. This is my closing statement. Leo venye mlikuwa mnadhani Man City ita lose 5 goals, 7 goals, 10 goals, 3 goals. Imebidi Liverpool wapewe a very corrupt penalty ndio watushinde. That is the first point. Timu yetu imecheza vizuri kama mashujaa. Wameperform vizuri juu imebidi wapewe a very corrupt penalty ndio watushinde. Si mlikuwa nyinyi wote mlikuwa mnadhani Man City ita lose by 5 goals. Najua deep down bado inawauma juu Man City ja lose na bao mingi. I know deep down mnasikia as much as mnafurahia Man City ime lose, mlikuwa mnadhani tuta lose na 3 ama 4 ama 5, but imebidi Liverpool wapewe a corrupt penalty. Sasa tuko number 5 kwa league. Target ya Man City this season tunataka kushinda kukua top 4. Tukikuwa top 4, ikifika summer we will buy new players. Tunaonana kesho during the match week preview. Na kama unaona kama umesikia hiyo fact ya penalty haikufurahishi, kesho nitakuwa na hiyo ndio kitu nitakuwa nashinda nikisema throughout kesho kwa hiyo match week preview yenye inakuanga Monday 8:30 p.m. yenye tuna go through all the games zenye zimechezwa this past weekend. But Liverpool with a very corrupt penalty to win against Man City ndio wapewe Premier League. Corrupt penalty, corrupt EPL, corrupt everything.